Ni vigumu sana kuficha siri nyakati sasa hivi, nyakati ambazo tunaona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Tanasha Donna alitamani kwamba akija Tanzania watu wengi wasijue kwamba yupo kwa Diamond Platnumz, lakini imefeli kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anarekodi siku ya juzi, ilikuwa ni Jumapili jioni, alikuwa anamrekodi mtoto wake akiwa anaangalia mandhari ya pale nyumbani kwake na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana kamera ya Diamond Platnumz ilimnasa Tanasha Donna akiwa kule kwenye magari, na watu wengi wakasema kwamba yule ni Tanasha Donna, ijapokuwa hakuonekana vizuri, alionekana kwa nyuma tu, lakini ukiangalia shape lile ni la Tanasha Donna na namna ambavyo yule dada amevaa ni Tanasha Donna. Basi moja kwa moja kuanzia siku hiyo ambayo ilikuwa ni Jumapili, tukajua kabisa kwamba Diamond na Tanasha Donna wako sehemu moja, wako nyumbani pale ambapo Diamond Platnumz anaishi. Sasa hili jambo limefurahisha watu wengi sana, ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanasema Tanasha Donna imekuwaje tena, mbona ulikataa kabisa kurudiana na Diamond Platnumz na haukutaka kabisa hata kuonana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi imekuwaje? Sasa kupitia Instagram kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana baada tu ya mashabiki kuona Diamond Platnumz yupo na Tanasha Donna sehemu moja, na inasemekana mpaka sasa hivi wameishi zaidi ya siku mbili siku tatu nyumbani pale kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo mashabiki wengi wamepata kuongea baadhi ya mambo baada tu ya kugundua kwamba Tanasha Donna yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Of course kuna comments mbalimbali ambazo nimepitia kupitia mitandao mbalimbali, na haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa mashabiki wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Asilimia kubwa ya watu wengi wanataka Diamond na Tanasha Donna wapate mtoto mwingine wa pili. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wengi wanaliwishi sasa hivi, na wanamwambia Tanasha, fanya juu chini, mtengeneze au mpate mtoto mwingine kutoka kwa Diamond pamoja na wewe. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wengi wanalitamani kwa sasa hivi. Sasa sijajua upande wako hii imekaaje, kwa sababu mpaka sasa hivi nimesoma comments zaidi ya 10, watu wengi wanasema kwamba Tanasha, fanya juu chini uweze ukapata mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza kabisa nyie mnatoa vifaa ambavyo ni vizuri. Of course mtazame jinsi ambavyo Naseeb Junior alivyo sasa hivi, ni mtoto mzuri, ni mtoto handsome na amefanana na Tanasha, pia amefanana na Diamond Platnumz. Kiukweli wanatoa product nzuri sana. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanatamani sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba Tanasha yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hivi tunavyoongea huenda Tanasha anaandaa chakula cha mchana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza sana, Tanasha Donna hajataka Watanzania, hajataka watu wengi wajue kwamba yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kiukweli ukitazama vizuri ile video ambayo Diamond Platnumz aliposti siku ya juzi kupitia Snapchat, alikuwa anarekodi mazingira ya nyumbani kwake, na alipofika pale nyuma akamrekodi Tanasha Donna akiwa amegeuka kwa nyuma, hivyo hatukuweza vizuri kumuona sura yake ipoje, kama ni Tanasha au la. Lakini watu wengi wanaomjua vizuri Tanasha wanasema yule ni Tanasha Donna kwa sababu umbo lake linaonekana vizuri na namna ambavyo amevaa ni Tanasha Donna mwenyewe. Hivyo watu wanasema huu ni muda sahihi kabisa Tanasha asicheleweshe, lakini tunachohitaji sisi ni mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Upande wako hili jambo limekaaje? Kwa sababu upande wangu ni jambo ambalo kiukweli limenifurahisha sana. Mara nyingi sana nilikuwa natamani kuona Tanasha Donna amerudi kwa Diamond Platnumz na wanaendelea vizuri tu, na of course kitu ambacho kinatupa sana moyo sasa hivi mpaka wameamua kuficha namna hii, ujue kwamba huenda kuna kitu kizuri kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Huenda wanaweza wakawa wamerudiana. Hilo ndio jambo ambalo tunatumaini sana. Mashabiki wengi wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz tunatamani leo hii Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna warudiane. Asante sana, nikushukuru na nikutakia siku njema. Hapo chini naomba uweze ukaniambia wewe ni moja kati ya wale watu ambao wanatamani na wanahitaji Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waweze wakatupatia product nyingine, na sasa hivi tunatarajia mtoto huyu aweze kuwa mtoto wa kike. Hilo ni jambo ambalo litatufurahisha sana kama tukisikia kwamba Diamond na Tanasha Donna wanatupatia mtoto wa kike, basi itakuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu atakuwa ni mtoto mzuri na mtoto mrembo sana. Sisi tuzidi kuombea hawa watu waweze wakafanya hivyo. Asante sana, naitwa Hansi Na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na karibu tena.